Bwana asifiwe. John 19:9, Yesu Kristo alinyamaza kimya. Bwana asifiwe. John 19 verse 9.
Yohana 19 mstari wa 9. Akaingia tena ndani ya ile Pretorio akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Bwana asifiwe. Pilato akaingia akamuuliza Yesu, wewe umetoka wapi? Naye Yesu akanyamaza, hakumjibu lolote, ili hili neno lililonenwa na Isaya litimie, venye alinyamaza, jipeana kwa askari na makuhani na wakuu wa makuhani. 18:3-9.
Yohana 8 mstari wa 3 kabisa. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, akamwekea.
Sio hivyo, sio hivyo. Ni 19 verse 9, verse 9. Nasema aje? Yesu wakati askari na makuhani walipomwendea Yesu ili wampeleke wakati alipokuwa anaenda kusulubishwa, wakati walikuwa wanamtafuta wakiwa na Judas. Ni 18, 18, 3, 9.
Maandiko inasema Yohana 18 mstari wake wa 3. Basi Yuda akapokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu na makuhani na Mafarisayo, wakaenda huko na taa na mienge la nne. Basi Yesu hali akijua yatakayompata akatokea akamwambia, ni nani mnayetafuta? Mstari wa 5. Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akamwambia, nini? Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Mstari wa 6. Basi alipoambiwa ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Mstari wa 7. Basi wakauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Nazareti. Mstari wa 8. Yesu akajibu, nimekwisha kwamba mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hao waende zao. Mstari wa 8, litimizwe lile neno lililosemwa, wale walionipa sikumpoteza